Baby, nikuulize kitu.
Yeah, niulize.
Unajua mara nyingi sana unapokuja hapa unakuja na vichungwa chungwa hivyo, vindimu, yaani vitu vya kukatakata shombo. Nakaaga muda mrefu, lakini leo naona nikuulize tu. Wewe una maana gani?
Nini ambacho huelewi ni nini?
Yaani hichi kitu kimenifikirisha sana. Ndio maana unaona leo nimeamua kukuuliza. Alafu pia tumekaa tena hapa unaendelea kuvila. Sasa ungenipa kwa nini sababu, yani kwa nini unakula hivi vitu?
Mungu wangu. Kwani mtu ukimwona mtu anakula vitu vichachu vichachu unahisi labda anakopa na nini?
Mara nyingi kwa wanawake mara nyingi kuna nani dalili za mimba, labda anasikia kichefuchefu, labda amekula kitu kimemchefua, ndio maana anaamua kula hivi vitu. Sasa wewe imekuwa kutwa. Kwa hiyo hata kama ndio kula kitu kilichokuchefua, ndio kila siku unakula kitu ambacho kinakuchefua.
Basi ngoja tu nikwambie ukweli, mimi nina surprise yako.
Surprise ndio kula hivi vitu.
Kwani wewe hupendi au hutaki?
Mimi unanikera kwa sababu haiwezekani naanza pita na mashemeji zako hapa afu wewe eti unakula hivi vitu. Kwa sababu mimi ndo nakulisha hivi vitu vichungu chungu. Wakuta watu kwa akipita hapo anakuta unakula vitu vya maana. Surprise ndio kula hivi vitu.
Kwanza hata hujaniuliza surprise inahusiana na nini.
Sawa. Surprise hiyo inahusiana na nini?
Hii surprise amazing sana kwanza.
Mambo ya kunizungusha zungusha. Mimi mbona nimeenda direct? Hiyo surprise ni ya nini? Maneno masuala ya amazing. Kuna kitu gani kipi nisichokijua wewe?
Okay, ngoja basi nikwambie tu ukweli. Mimi nina mimba.
Shh. Una mimba?
Yeah.
Hiyo mimba akakupa nani? Yaani mimba, yaani makubaliano yale yalikuwa lini labda?
Yeah.
Mbona mwanamke unakuwa mpumbavu wewe? Nijibu, nakuuliza unaniletea dharau. Yaani usiponijibu vitu vya msingi hapo, hiyo mimba unaweza kulea mwenyewe. Mimi sitaki habari za kijinga. Mimi mwenyewe bado najitafuta hapa, unaniambia habari za mimba. Wewe tunashinda kukuhudumia muda fulani, unaletea mtoto wa tatu. Si ndio lawama hizi?
Mimi nakushangaa sana unavyo.
Alafu mimi nikajua, unajua nijua wanawake weupe mna akili. Yaani kumbe ndo bogus kabisa. Nimejichanganya kabisa yani.
Mimi nakushangaa unavyolalamika.
Unalalamika unashangaa. Yaani swala la mimba nafikiri swala dogo. Hivi vitu vinaenda kwa mikakati. Tutoka tukae tuongee. Eti leo unakuja unaniambia na mimba yangu.
Hata hivyo sio mimba yako.
Sio mimba yangu?
Mimi nakushangaa tu unavyojimaliza hapo mwenyewe, unaongea maneno yanakutoka. Kwani mimi mimba nimekwambia ya kwako?
Sasa umekaa nani hapa kama sio mimba yangu? Na maisha umeniambia mimi, umenishirikisha nionyeshe mimba yangu. Na mimi sasa sijalipokea kwa upendo hiyo, sijalipokea kabisa kwa furaha kabisa, nikwambie kabisa.
Wewe unavyojiona unafaa kuwa baba wa watoto wangu. Yaani in short, ngoja tu nikwambie kwamba hii mimba sio ya kwako, ni ya rafiki yako Juma. Ndio mwenye huu ujauzito.
Wewe mwanamke una akili kweli wewe?
Tena zipo sana zinachaji tu.
Na zimekamilika.
Yeah.
Yaani kabisa au ndo mimba inakuchanganya, hebu kuwa basi serious. Yaani unaniambia mimba ni rafiki yangu?
I'm serious, ni mimba ya Juma.
Kwa hiyo umeamua kunizalisha na rafiki yangu wa karibu. Yaani mimi kukutambulisha kwa rafiki yangu ndio umeona kwamba utoke naye, yaani umpe na mimba kabisa. Yaani kweli umefikia huko?
Kwa sababu nimeona yeye ndio mwanaume anayefaa kuwa mume wa watoto wangu.
Sikiliza, uko serious?
Yeah, I'm serious, ni mimba ya Juma.
Ina maana zile ruti zote kwa mwanamke mpumbavu sana wewe. Kumbe ni malaya. Eh? Tena unatoka na rafiki yangu wa karibu. Unajitambua kweli mwanamke? Eti nakuuliza wewe.
Babu naomba uniache. Tena ukae kwa kutulia eh.
Yaani nikae kwa kutulia afu umeniambia habari za kishenzi kama hizi?
Ndio hivyo, ambacho uelewi ni nini? Juma ni nisikilize, kaa kwa kutulia.
Alafu unaongea kirahisi rahisi tu yani kirahisi rahisi.
Mwanaume sahihi ambaye anafaa mimi nimeona kuwa baba wa watoto wangu. Maana haiwezekani mimba ya kwanza nimetoa na hii nitoe.
Kwa mimi najisifu huko kijiweni huko na demu alafu nafika hapa. Huyu rafiki yangu anajisifu kumbe naye ndo anapiga hapo hapo mpaka mimba. Kwa hiyo ili mimi nionekane mbovu sasa, si ndio?
Sasa mimi kama nimeona mwanaume ndo anayefaa, yani ndo afaa kuwa baba wa watoto wangu, nini namzalia tu. So wewe mwanaume ambaye hutaki watoto kwa muda huu.
Hiyo Juma sana.
Kwa taarifa yako hiyo ndio nishakupa taarifa. Upo. Kuanzia leo. Namba yangu baba uone kaa kituo cha polisi. Tena unikome. Sitaki mazoea na wewe. Ndio hivyo.
Nisikize wana.
Kwa heri.
Mpenzi wangu. Mbona ondoka? Da. Kweli kikulacho kinguoni mwako.
Yule nilimwamini, I see.